Nataka niwaambie kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita hii tunayoimaliza, tumejitahidi sana kusimamia utulivu wa kisiasa, usalama na amani ndani ya nchi yetu. Miaka 5 yote hamjasikia pepe pepe pepe, mkisikia labda ni maajali, ajali imetokea wamekufa 6, ajali imetokea wamekufa wangapi, na labda mtu ambaye mwenyewe atakwenda kuchokoza na kuvunja amani ndiye atakayeshughulikiwa. Lakini hamjasikia mavurugu ndani ya nchi hii. Hata wale waliovuka mipaka na kutaka kuleta vurugu ndani kwetu tuliwashughulikia na hawajathubutu kurudi tena. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe sana ndugu zangu, kipindi hiki ni kipindi wengine wanakitumia kuchokozana. Niwaombe msichokozeke, msichokozeke. Kuweni kama mimi, mama yenu, dada yenu, bibi yenu, ndugu yenu. Nachokozwa sana lakini sichokozeki. Kwa hiyo niwaombe sana msichokozeke. Tusivunje amani kwa sababu ya uchaguzi. Hapana. Akiumia mmoja imeumia familia. Akiumia mmoja familia yote itahangaika kupeleka hospitali, kuhangaika na vyakula kwenda hospitali na kurudi, pesa ya dawa, sijui nini. Tusichokozeke. Tusende kuvunja amani kwa sababu ya uchaguzi. Sisi wote wote ni wamoja. Mimi nimesema hapa, nikisimama hivi nasamini Makunduchi ni Mkizimkazi, lakini nimesema hapa nina usuli Pemba pia. Kwa hiyo sitafurahi kuona ndugu yangu aidha Makunduchi au Kupemba kapigwa kaumizwa, sitafurahi. Kwa hiyo na wote sisi wote niombe sana tutunze amani na utulivu. Tunapochokozwa tusichokozeke, tutunze amani na utulivu. Lakini jengine ni watoe hofu, ni watoe hofu kwamba tarehe zile za kupiga kura hakutakuwa na vurugu yoyote. Tokeni kwa wingi, kapigeni kura. Vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vyema kuilinda nchi hii, na mimi ndio amiri jeshi mkuu nayesema hapa. Tumejipanga vyema kuilinda nchi hii. Kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Naomba watu tokeni, amshaneni, kapigeni kura.